Ndugu washiriki, mafunzo haya yamezingatia sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo inazungumzia matumizi ya Tehama katika ngazi zote za elimu. Sera imebainisha kuwa utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995 ulikwama kwa kiwango fulani kwa kuwa haukuweka mkazo katika matumizi ya Tehama katika kujifundisha na kujifunzia. Aidha, sera ya elimu ya mwaka 2014 inasisitiza kuwa matumizi ya sayansi na teknolojia ni muhimu katika kumwezesha mwananchi kumudu mazingira yake na kumwezesha kuchangia maendeleo ya taifa. Hivyo sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 imetoa matamko manne yanayohusu matumizi ya Tehama katika elimu. Ndugu washiriki, kwa mujibu wa tamko namba 3.2.7 la sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 linasema kuwa serikali itaimarisha muundo na utaratibu wa ufundishaji wa masomo ya hisabati, sayansi na teknolojia katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Aidha, tamko namba 3.3.8 linaelekeza kuwa serikali itahakikisha matumizi zaidi ya sayansi na teknolojia katika utoaji wa elimu na mafunzo katika ngazi zote. Pia sera ya elimu na mafunzo inatamka kwenye tamko namba 3.2.9 kuwa serikali itahakikisha vifaa, nyenzo na zana stahiki za kufundishia na kujifunzia katika elimu na mafunzo zinatosheleza kulingana na mahitaji na maendeleo ya sayansi, teknolojia na mbinu za kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote.
Walimu 650 katika shule mbalimbali hapa nchini. Sasa kama unaweza ukashangaa walimu 650 wanafundishwa namna gani? Nafikiri tumeshaelezwa kwamba kama 223 watakuwa hapa DIT, 226 watakuwa Dodoma, University of Dodoma, na 202 watakuwa Mbeya, Mbeya University of Science and Technology. Kwa hiyo inawezekana na wamejipanga vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri mafunzo haya yatakwenda vizuri.
Ni chombo cha serikali kilicho chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambacho kina lengo kuu la kuhakikisha kwamba mawasiliano yanawafikia wananchi wote kokote waliko pasipo kujali mipaka.
Tutahakikisha kwamba mafunzo haya yanatolewa kwa kiwango bora kabisa na walimu hao watakuwa wamepata ujuzi utakaoongeza ufanisi wao wa kazi na kuwa na chachu ya mabadiliko ya utoaji wa elimu katika shule za sekondari nchini kwa kuzingatia matumizi ya Tehama kama nyenzo ya kujifunzia na kufundishia.